Chama cha mawakili nchini LSK tawi la Kisumu kwa ushirikiano na familia za waathiriwa maandamano ya mwaka jana kupinga gharama ya juu ya maisha kimewasilisha kesi kortini kutafuta haki na fidia. Akizungumza nje ya mahakama za Kisumu baada ya kuwasilisha kesi hiyo, mwenyekiti wa LSK tawi la Kisumu Dorcas Akinyi Oluoch amesema kuwa walipokea lalama nyingi za ukatili wa polisi na mauaji ya kiholela wakati wa maandamano hayo. Amesema kuwa walirekodi visa 29 vya ukatili wa polisi wakati wa maandamano hayo yaliyoitishwa na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance.
During that tragic period, our county, alongside many others across Kenya, was engulfed in a wave of death and violence perpetrated by members of the police service. Innocent lives were lost, families were shattered, and many residents were left with scars, both visible and invisible. We called upon duty bearers to exercise their mandate and put an end to these grave violations of human rights.
Miongoni mwa wanaodaiwa kuuawa na polisi wakati wa maandamano hayo ni pamoja na George Odhiambo Ayama, Bernard Ochieng Otana, David Ochieng Ouma na William Otieno Onyango.
Sadly, to date, no one has been held accountable for these atrocities. The victims in this petition, some of whom were killed, such as JLK, a 17-year-old who was tragically shot in his private area and endured weeks of unimaginable pain before his untimely death, are still waiting for justice.
Evelyn Ahala amesema alipoteza wapendwa wawili ambao ni William Ahala Amule na Brian Onyango waliopoteza maisha wakitibiwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa Jaramogi Oginga Odinga almaarufu Russia jijini Kisumu mnamo Julai 29 mwaka jana baada ya kudaiwa kupigwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakiendesha msako mtaani Nyalenda.
Maisha imekuwa ngumu sana. Kwanza kwangu mimi sijai kubali William alipotea. Naona tu kama alienda safari atarudi.
Sisi kama familia tumeathirika kabisa. Tumekuwa na wakati mgumu psychologically kutunza watoto kufika hiyo age na kuoa kiholela hivyo. Kwa hivyo tungetarajia kwamba haki ipatikane. Wakubwa wa polisi walioshukuru kwa kazi nzuri, kuwapongeza kwa kazi nzuri. Natarajia saa hizi washapandishwa madaraka, wanaenjoy mishahara mizuri. Sisi kama familia tunahangaika kwa majonzi kwa kupoteza upendo wetu.
Kwa upande wake Charles Kiwendo, babake marehemu Joshua Lucas Kiwendo aliyekumbana mtutu wa bunduki akiwa na umri wa miaka 17 mnamo Julai 16, ameitaka serikali kutokubali jambo kama hilo kutokea tena. Naye Ken Omondi, muuguzi aliyepigwa risasi kifuani akiwa kwenye lango lake katika kaunti ya Migori, anataka haki ipatikane.
Na kama polisi watakuwa wanaua watu kwa njia hiyo, ni nani atakayeshika hiyo fasi ya hiyo kazi zao wakati wao watakuwa nguvu zimewashia kwa mwingi? Sasa tunaomba serikali kupitia rais wetu Ruto, vile watu nasikia anasema kitengo cha polisi ni kitengo cha kujitegemea. Huo ni uongo. Kitengo cha polisi kiko chini ya amiri mkuu wa jeshi ambao ndio president. Sasa polisi wanatakana wajifunze kwa heshima ya wanajeshi, kwa sababu wanajeshi wako upande wa mwananchi siku zote. Sasa hii nikifikiria kuzaa mtoto katika umri wangu huu kulingana na miaka vile inaenda, sitaweza kupata mtoto ambaye nitaweza kumlea afike miaka kama hiyo, mtoto miaka 17.
And my prayers are that let justice prevail so that it never happens again to anybody, such that it happened to me. The bullet went through my chest, it was lodged on my back, it ruptured my lungs, and currently now I'm disabled in doing so many things that I used to do in a normal life.
Walioshtakiwa katika kesi hiyo ni pamoja na inspekta mkuu wa polisi, huduma ya kitaifa ya polisi NPS, mwanasheria mkuu, mamlaka huru ya kufuatilia utendakazi wa polisi IPOA. Nikiripotia Jabali TV kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Leonard Murunga.